ITAMBUE NGVU YA SADAKA. Bwana apewe sifa. Sadaka kama sadaka tunajua ni matoleo, lakini sadaka ni kiunganishi kati ya mwanadamu na baraka za Mungu. Sadaka ni kiunganishi kati ya mwanadamu na baraka za Mungu. Ndani ya sadaka kuna baraka. Ndani ya sadaka kuna neema. Ndani ya sadaka kuna mafanikio. Ndani ya sadaka kuna ulinzi. Sadaka ni mbegu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa tunaamini kuna mavuno tutakayoyapata. Sadaka ina nguvu katika kuleta maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kifamilia, maendeleo ya kijamii na hata taifa. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo tutayaona kwa ajili kuitambua hii sadaka. Kwa nini sadaka ina nguvu? Kwa nini Mungu aliagiza tutoe sadaka? Kwa nini alitaka tutumike kwa mali zetu? Kwa nini alitaka tutumike kwa pesa zetu? Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuona mambo kadhaa. Jambo la kwanza, sadaka ni amri na dira ya maendeleo. Sadaka ni amri, lakini pia sadaka ni dira ya maendeleo. Sadaka hii tunayotoa ni njia ya kumshirikisha Mungu kwenye rasilimali zetu. Sadaka tunazotoa ni njia ya kumshirikisha Mungu kwenye mali na pesa na kila kitu tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotoa ninamshirikisha Mungu. Ninamwambia Mungu, wewe ni chanzo. Mungu wewe ni kila kitu. Mungu wewe ndio unayeniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ujenzi wa miji hauwezi kuendelea bila sadaka ya moyo. Ninatembea kwenye neno kuu linalosema ujenzi wa miji. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo neno ninalotembea nalo mwezi huu. Ujenzi wa miji hauwezi kuendelea bila sadaka ya moyo. Tukaione ile Malaki 3 mstari wa 10. Mama, ninaomba twende pamoja unisomee. Malaki 3 ule mstari wa 10.
Malaki sura ya 3 mstari wa 10 imeandikwa, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema leteni zaka kamili nyumbani ili kiwemo chakula, asema Bwana wa majeshi. Ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni agizo la Mungu mwenyewe. Anasema leteni zaka kamili nyumbani ili kiwemo nini? Chakula nyumbani mwa Bwana. Kumbe sadaka yangu inasababisha nyumba ya Bwana iwe na chakula.
Amen.
Kumbe sadaka yangu inasababisha maendeleo ya huduma ya Bwana iendelee. Kumbe sadaka yangu inasababisha watu mbalimbali waisikie injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema leteni chakula kamili. Tena anasema tutoe kilicho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Sadaka ni agizo. Sadaka ni amri. Ndani ya sadaka anapokuambia ili uone kama hata kufungulia madirisha ya mbinguni.
Amen.
Iko baraka ndani ya kutoa.
Amina.
Iko baraka ndani ya kutumika kwa mali ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili kuhusu sadaka. Nimesema shetani anapofusha watu wasiione nguvu ya sadaka. Shetani anapinga sadaka kwa kupofusha mioyo. Shetani hagusi macho ya kawaida, anaugusa moyo. Ndani ya moyo ndiko kuna maamuzi.
Ndani ya moyo ndiko kuna utoaji wa kweli. Ndani ya moyo ndiko kuna ukarimu. Ndani ya moyo ndipo kuliko na utii. Bwana Yesu asifiwe. Shetani analitambua hilo. Huwa anaukamata moyo. Akikamata moyo, unaona sadaka ni kitu cha kawaida. Akikamata moyo, anaona kwamba kuna wakati sistahili kutoa. Akikamata moyo, kuna wakati nitaona watatoa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau kwamba ndani ya sadaka unajenga mji. Ndani ya sadaka unafungua malango yako. Ndani ya sadaka kuna baraka zinazoachiliwa. Shetani hukamata moyo.
Amina.
Shetani hukamata moyo. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu ndiko inakotoka chemichemi ya uzima. Kuna wakati ninaweza nikaiachilia sadaka yangu kwa akili, kwa kibinadamu isiwe na majibu, lakini nikaachilia kiasi kidogo cha sadaka kinachotoka ndani ya moyo wangu.
Amen.
Mkumbuke yule mama mjane aliachilia senti 2. Mungu Yesu hakuziona zile senti, aliuona moyo wake ulivyokuwa umemiminika mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulicho nacho usikidharau. Unapokiachilia kwa moyo, iko baraka ndani yake. Unapokiachilia kwa moyo, Mungu anatazama unyenyekevu. Unapoachilia kwa moyo, anakuangalia umetoa kwa utii wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunaziachilia sadaka hazina utii, hazina unyenyekevu. Sadaka zile kuna wakati hazileti majibu. Ndipo pale nitamlaumu Mungu, kwa nini wengine? Kumbe inawezekana utoaji wangu bado sijajiangalia. Je, moyo wangu unaamua? Ni moyo ulioamua kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukamtumikie Mungu katika roho na kweli. Sadaka ni utumishi wa Mungu. Sadaka ni kumtii Mungu. Sadaka ni kumnyenyekea Mungu. Sadaka ni kumwona Mungu ni kila kitu ndani ya maisha yangu.
Amen.
Tukasome ile Wakorintho 2:4 mstari wa 4.
Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 imeandikwa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, rudia hilo neno.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 imeandikwa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen.
Amen.
Yuko adui aliyepofusha macho ya watu wa Mungu kwamba wasiione sadaka, kwamba kutoa tunamtolea Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Amepofusha, anapofusha mioyo, anatufanya tuione sadaka ni kitu cha kawaida. Lakini kumbuka, sadaka ni ibada kamili. Ni ibada kamili mbele za Mungu. Kutoona thamani ya sadaka ni dalili ya kupofushwa kiroho.
Amina.
Kutoona nguvu ya sadaka katika maisha yako ni dalili ya kupofushwa kiroho. Shetani huwapofusha watu wa Mungu. Anaijua nguvu ya sadaka, ndio maana shetani huwa anatuzuia tushindwe kutumika kwa roho. Anajua tutakapokuwa watoaji wa kweli, liko jambo ambalo yeye hataweza kufanya. Uko ulinzi wa ajabu ambapo hawezi akagusa. Hawezi akagusa pesa yako, hawezi akagusa uzao wako, kwa sababu ya nguvu ya sadaka unayoiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Analitambua hilo. Ndio maana anatufanya tunakuwa na mioyo migumu. Anatufanya tunaiona ibada ya sadaka ni sehemu ya kawaida, na kuna wakati naweza nikaona hainihusu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni sehemu ya injili ya nuru. Watu wanapata injili kwa sadaka yako. Kazi ya Mungu inaendelea mbele kwa utumishi Wako wa mali zako. Mahali hapa bila sisi kujitoa, kuna mambo mengi hayataenda. Mimi na wewe tunategemewa kwa namna ya ajabu kuipeleka mbele injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa hakuna mshahara unaoingia kwamba kanisa linalipwa, bali ni sisi tunatakiwa tukaijenge kazi ya Bwana, tukaujenge mji wa Bwana. Mahali hapa ni kimbilio la watu wenye shida. Mahali hapa ni kimbilio la watu wenye mahitaji mbalimbali. Mimi na wewe tulikimbilia hapa, tulikuwa nayo shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya watu waliokuwa wakitumika mahali hapa, tuliweza tukaiona madhabahu hii, tukakuta mambo yanaendelea. Nini? Wako watu waliokuwa wakitumika kwa moyo ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikafunguliwa, mimi nikapokea baraka. Leo ninamtukuza Mungu nikiwa na amani. Lakini wapo watu waliotumika kuinua mji wa Bwana, kuijenga kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tusipotoa, nani atumike ndani ya nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tutakao wavuta watu walio nje. Ni mimi na wewe tutakayesababisha injili ya Bwana izidi kusikika maeneo tofauti kwa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama kanisa ni jengo, ni nyumba ya Bwana, linahitaji, linayo matumizi, linayo mambo mengi ambayo mimi na wewe ndio wa kuyatekeleza. Nini kinachotekeleza? Ni sadaka zetu, ni matoleo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuitende kazi ya Bwana. Ibilisi anatupofusha tusitambue kwamba utoaji wa kweli ni baraka. Kwa hiyo kutokutoa sadaka ni ishara ya kutojua sura ya Mungu, ya kwamba Mungu wetu ni mtoaji. Ni yeye aliyeanza kutoa. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Ni yeye alianza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunarudisha shukrani. Mimi na wewe tunarudisha upendo. Mimi na wewe tunarudisha unyenyekevu. Mimi na wewe tunaonyesha utii kwa kazi kubwa ambayo Mungu aliifanya kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama asingetolewa Yesu, sijui tungelikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukalipa sadaka iliyotolewa, hatuwezi. Bali tunarudisha upendo, tunarudisha shukrani, tunarudisha zawadi. Ni jambo la namna ya ajabu sana ukifikiria kumtoa mwana wake tena wa pekee. Hivi mimi ninaweza? Ikiwa kugusa sadaka itakayogusa moyo wangu ninashindwa kuiachilia, ninaambiwa mtoto wangu ninayempenda ninaweza kumwachilia? Siwezi. Lakini Ibrahimu aliweza, aliitoa sadaka ya moyo, baraka ikatembea vizazi mpaka vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, watoto wetu wanahitaji nguvu tukaisimamishe kwa ajili yao. Wanapita katika majaribu na mambo mengi. Kama mzazi, nimetenda nini kusimamisha nguvu ya uzao wangu? Nimetenda nini kusimamisha nguvu katikati ya familia yangu? Yako mengi tunayoyaomba Mungu ayatende. Moja wapo ili kumwambia Mungu, wewe ni chanzo, tutumike kwa kila kitu tulicho nacho kwa moyo wa ukarimu. Shetani huwa anapandikiza hofu. Shetani huwa anapandikiza mashaka. Shetani huwa anapandikiza woga. Kuna wakati mtu ninashindwa kutumika, ninakuwa na maswali mengi. Kwani tunavyotoaga zinaenda wapi? Tulitoa wiki iliyopita, kwani hazijatu? Ni mashaka. Na hiyo ni shetani. Unajua shetani anapigana na mtu wa Mungu asitambue nguvu ya kutumika kwa sadaka yake. Anajua iko nguvu ya maendeleo kwa mtu anayeiachilia sadaka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, sadaka huwashinda adui wa maendeleo. Na siku zote adui wa maendeleo yetu ni shetani. Sababu kama kuna mtu ni adui yangu wa maendeleo, lakini anatumika kwa nguvu ya shetani. Kwa hiyo shetani ndiye adui yetu wa maendeleo. Sadaka huwashinda adui wa maendeleo. Mithali 11:24 mpaka 25.
Mithali sura ya 11 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 25
11:24, 25.
imeandikwa, kuna atawanyaye lakini huongezwa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. 25. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Itarudia. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Atawanyaye ni yule atoaye, lakini katika kutoa kwake anaonekana anatawanya, lakini kila leo huongezewa zaidi. Na anaendelea kusema kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea siku zote kuwa mhitaji. Kumbe kuna wakati ninaizuilia sadaka yangu kwa ajili ya mambo yangu, lakini sadaka ile haikamilishi makusudi yangu, bado ninakuwa mhitaji kila leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ni mtoaji, kamwe hutamwona analalamika kwamba ameishiwa. Mpendwa, usizuie sadaka yako. Unapozuia kwa ajili ya mahitaji yako, haiongezeki. Utaitoa, utaitumia kwa mambo yako binafsi, kisha itaisha, unabaki kuwaza ninatoa wapi tena. Lakini kuna yule yuko tayari kuachilia mpaka senti ya mwisho, kamwe hutamsikia akilalamika. Mpendwa Mkristo mwenzangu, utoaji ni baraka. Unapotoa kwa moyo, kamwe huwezi ukaishiwa. Mungu hufungua njia pasipokuwa na njia. Umetoa chote ukaishiwa, lakini utashangaa siku inayoanza mpaka unamshangaa Mungu, sielewi ni nini kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anatawanya lakini haishiwi, anazuia lakini kila leo ni mhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usimzuilie Mungu sadaka yako, usimzuilie Mungu mali yako, usizuilie Mungu kile alichokubariki. Hebu achilia uone ukuu wake. Ni madirisha yapi atakayoyafungulia kwako? Si alisema tumjaribu? Amesema tumjaribu, na tukamjaribu kwa mali na sadaka. Hebu mjaribu Mungu uone, je, anachokisema ni kweli? Ziko baraka? Bwana Yesu asifiwe. Kuko kuzidishwa. Ninazuia, lakini kila leo ni mhitaji. Ni bora kumbe ningelimwachilia kisha nimsubiri nimuone anafanya nini juu yangu, anafanya nini juu ya mji wangu, anafanya nini juu ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha unapoiachilia sadaka yako. Watu pande zote wanakuja mahali hapa, wanamtafuta Mungu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukabaki kama ni tulivyo. Watu wanakuja kwa ajili ya nguvu inayotembea mahali hapa, kwa ajili ya mtumishi wake ambaye tunampa sapoti ya namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapotumika katika roho na kweli, mtumishi anazidi kuja na mafunuo ya namna ya ajabu. Kila anapokuja ni mpya, iko sadaka inayoisukuma kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi, inafika hatua mtumishi wa Mungu anaishiwa. Mimi na wewe tupo. Haipendezi. Kuna baraka tunazikosa. Achilia sadaka yako, usimzuilie Mungu ulicho nacho. Siku zote mtoaji hupokea neema ya kujenga. Siku zote mtoaji hupokea neema ya kustawi, ya kuongezeka, ya kuzidishwa. Shetani hushindwa kwa matendo ya imani. Utoaji ni imani. Shetani hushindwa na tendo la unyenyekevu. Tunaponyenyekea kwa mali zetu, shetani huwa anashindwa. Lakini utii kupitia sadaka, tunapokuwa watii, shetani anakosa namna ya kuingia. Kuna wakati anaingia kwenye malango, hatuna utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sadaka ni ujenzi wa mji wa Mungu. Sadaka ni ujenzi wa kazi ya Mungu. Sadaka ni mbegu katika familia zetu na uzao tulio nao. Tuwekeze kwa Bwana, tusimnyime Bwana. Yeye huzidisha, Yeye huongeza, yeye hubariki, yeye hufungua, yeye huweka ulinzi. Hiyo yote ni nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuweze kujua ni nini tunachotakiwa tukitende juu ya kazi ya Bwana, tukitende juu ya mji wake, ili kikafanyike kuwa mbegu inayozaa vizazi na vizazi. Bwana apewe sifa. Tukaombe. Baba, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, ninakurudishia sifa na utukufu. Umenena na taifa lako, umenena na watu wako. Iko nguvu ndani ya kutumika kwa sadaka, ziko baraka ndani ya kutumika kwa sadaka, ziko baraka ndani ya kutumika katika sadaka. Mungu, tuonyeshe, tuonyeshe. Fungua mioyo yetu ya ndani, fungua mioyo yetu ya ndani, tukajue Baba, tunapotumika kwa sadaka ni utumishi mbele zako. Takaribobosaka tawala babarenisika. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe utakayetuwezesha kuijua nguvu yako. Shetani kamwe asiwe anatupofusha tukaiona kwamba tunapoachilia mali zetu ni kupoteza, tukaona kwamba tunapoachilia sadaka zetu ni kunufaisha baadhi ya watu. Mungu, fungua rika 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 ni boborisika. Ni katika jina la Yesu ninaomba,